Truba Master, Hip hop na Samia sasa.
Yeah, mkuu wa kazi. Yeah, hii ni Hip Hop na Samia.
Fursa zimekaa vipi labda?
I say kimsingi tumekuja na project ya Hip Hop na Samia ambayo tunataka kuonesha namna gani tunaweza kumuunga mkono rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan katika kazi zote anazozifanya, au sio bana? Ndio maana tumekuja na hii project ya Hip Hop na Samia ambayo tumelenga kwenda kugusa vituo vya watoto wanaoishi katika mazingira magumu karibia vyote. Kwa hiyo tumeanza na Dar es Salaam na hii ndio sehemu ya kwanza ambayo tumefika. Tumeshusha ndoo za rangi za kutosha kwa ajili ya kumalizia mabweni ya watoto wa kike, ambapo tutafanya kwa watoto wa kike, tutafanya pia kwa watoto wa kiume. Kwa hiyo hii tunaitoa kama hamasa kwa wasanii wengine ambao wamekuwa wanaongea sana bila kutenda. Sisi tunaonesha haya mambo ni utendaji. Na pia kwenye vituo hivi sisi hatujaanza leo, tumekuwa tukija mara kwa mara kwa ajili ya kutoa misaada ya chakula na vitu vingine. Ila leo tunataka kufanya vitu ambavyo vinafanyaje, vinashikika. Na kwa nini tumeamua kufanya Hip Hop na Samia? Hii tunataka kumtia moyo Mheshimiwa Rais kwa kazi ambazo anazifanya, kwamba na sisi tuko nyuma yake, kwa sababu miradi iliyotekelezwa iko wazi, si ndio bana? Kama ukizungumzia bwawa la Mwalimu Nyerere ambalo sasa hivi linafua umeme megawatt zaidi ya 2115, si ndio? Budget zilizowekwa pale kama dola bilioni 2.2, umeona, ambavyo ni fedha nyingi sana ambazo watu hawasemi, lakini wanatakiwa kuzungumza. Miradi ya mwendokasi ambayo saizi inakaribia kumalizika, Gongo la Mboto kwa wapitaji kule wanaona ile barabara inaenda kuisha. Barabara ya Tegeta watu wako site, unaona zile zote ni fedha zinatumika pale. Pia unazungumzia vituo vya afya zaidi ya 700 ambavyo vimejengwa. Sisi wengine tunaviona, tunavishika. Ndio maana tunamtia moyo Mheshimiwa Rais kwa kazi anazozifanya. Umeona? Tunakuja kuzungumzia SGR ambayo ilikuwa haijakamilika, imekamilika. Kilomita 300 kutoka Dar es Salaam kwenda Morogoro, kilomita 402 kutoka Morogoro kwenda Dodoma, ambayo sasa hivi watu wanatumia, kabla hujafika Dodoma ukishasinzia tu umefika. Kwa hiyo sisi tumekuwa watu ambao tunaweza tuka appreciate kazi inayofanywa na Mheshimiwa Rais na kumuunga mkono kwa vitendo. Kwa hiyo inaitwa Hip Hop na Samia. Watu wa hip hop wamependa sana, wanapenda kujitanabaisha kwamba ni watu wa kupinga kila kitu, lakini sisi tumekuwa ni watu wa kusapoti mema ambayo yanafanywa na serikali ya awamu ya sita.
Okay.
Naam.
Hawa wanaopinga labda ni kina nani? Kina nani hao?
Hawa vijana wetu hawa ambao wanajitanabaisha kuwa wanatoka katika kambi za upinzani kama Nay wa Mitego, Roma, ni waongeaji wazuri ila sio watendaji. Na sisi sasa hivi hatuko kisiasa, tuko kiutendaji. Ndio maana tunawahamasisha kwenye vijiji wanavyotoka, kwenye maeneo wanayotoka, wafanye vitu ambavyo mtu ukifika pale unasema hichi kilifanywa na Nay, hichi kilifanywa na Roma, hichi kilifanywa na mtu fulani. Kwa hiyo tusio watu wa kusema na kukosoa, tunatakiwa watu wa kusema, wa kukosoa, lakini tufanye pia ambavyo tunatakiwa kufanya kwa ajili ya jamii zetu. Kwa hiyo tusipige picha tu na Hennessy. Naam.
Okay, tuache kwa mistari kadhaa kama kawaida yako.
Yeah. Nagawa bahari kutwa Nabii Musa puta na wapeleka huu kuta askari anadai kufa. Huu mzuka Masai havai shuka moshi unafuka tupo kikazi na mdai muha. Yeah, Doto tulia na mdai kulwa sitorudia maana kwa shua hakai pusha. Yeah, mi kazi baada ya chuo achana na elimu chukua funguo sina bei natoa hamasa mkataba fei natoa hamasa na kazi siasa kweli kweli. Vita Biafra was a real debate, check the feeling, still hatred, Holy Mary na outsource police post na change mode na die code woni duniani na kazi moja. Uliza boss, in short tupo kikosi usiforce umekutana na afisa uhamiaji boda. Mini coils kwenye AC, valves kwenye gas, mindo amount kwenye account, mindo knife kwenye bag, mindo kila kitu. 1 2. Na katika kuhakikisha tunafanya yote yanayotakiwa kufanya, tunatakiwa kushirikisha wadau wengine ili tusigombee fito, si ndio? Kama sisi ambavyo tunafanya kazi bega kwa bega na kampuni ya Venco ambayo inahusika katika kutengeneza rangi na bidhaa zote zinazohusika katika finishing. Ndio maana hata bidhaa ambazo tumezileta hapa zinaitwa Royal Max, ndio bidhaa bora katika masuala ya nini? Ya finishing. Royal kwa maana ya ufalme, sehemu iliyotukuka, watu ambao wana hadhi ya juu. Umeona eh? Kwa hiyo tunawaheshimisha watoto na tunawathamini. Hata ukiangalia baadhi ya bidhaa tulizoleta, watu huwa wanatumia puti ya poda katika kufanya finishing kwa maana ya kuskim. Sisi tumeleta puti ya maji ambayo hii inadumu miaka 100. Kwa hiyo kila kitu ambacho tunakifanya kita exist kwa muda mrefu kwa sababu tumewapa kipaumbele watoto wanaokaa kwenye mazingira magumu na tunahakikisha tunafanya kitu bora kwa sababu tukifika mbinguni tutaulizwa.
Naam, ni kutokea Mbezi kwa Msuguli na tuko katika kituo cha kulea watoto na tulikuwa katika ibada na si mwingine, palikuwa na uongozi pia wa kituo hichi, lakini pia rapper Truba the Boy alikuwepo hapa na tumeona the way ambavyo ameweza kuleta ndoo kadhaa zikiwa na vifaa rangi, nikisema mambo ya skimu na vitu kama hivyo. Ni kwa sababu ni mtaalamu wa masuala mazima ya construction ya ujenzi, yani kimaanisha construction, atakwenda kutuambia vipi nini kilifanyika hapa, maana si kawaida na inasadikia kwamba sio mara ya kwanza kufika hapa. Karibu kwanza rapa na hongera.
Asante sana. Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutupa nafasi hii ya kukutana leo hapa tukiwa tunafanya jambo la kijamii. Na pia kama ulivyozungumza ni kwamba mimi kushiriki katika masuala ya kijamii sio mara ya kwanza kama ambavyo huwa ninasema, ila ni kwamba huwa sisemi. Lakini kwenye hili nimeona nizungumze ili kuweza kutoa hamasa pia kwa watu wengine, kwa sababu kama tunajenga nyumba moja hatuna haja ya kugombea fito. Kwa hiyo nimeona nioneshe mimi kwamba nina fito kadhaa ambazo naweza nikafanya jambo fulani ambalo wengine wanaweza kaanza kuunga mkono kutokana na kile ambacho nimeanza kukifanya. Kituo hichi ni mara ya tatu ninakuja. Mara kadhaa nimekuwa nikija kutoa msaada wa chakula na vitu vingine. Ila kwa sasa baada ya kuona kuna jengo lipo ambalo linahitaji kufanyiwa umaliziaji, nikasema kwa kile ambacho ninaweza nikakifanya, kwanza kama msanii, lakini pia kama mmiliki wa kampuni ya ujenzi kwa kushirikiana na wadau wengine kama Venco, hii kampuni ya kutengeneza rangi, tunaweza tukawashika mkono kuanzia walipoishia mpaka kwenye kufikia hatua ya umaliziaji. Kwa hiyo tumefika leo hapa kwa ajili ya kukabidhi ndoo kadhaa za rangi ambazo zitasaidia kumalizia mwanzo mwisho jengo la watoto wa kike ambalo lilikuwa limeshafanyiwa plasta, limefungwa dari vizuri, ilikuwa imebakizwa hatua ya kufanya finishing ya rangi yote kwa ujumla wake nje na ndani, pamoja na kufanya finishing zingine ambazo sisi tumejikita zaidi kwenye rangi. Kwa hiyo kupitia hichi tunachokifanya, inawezekana kukawa kuna wadau wengine ambao wakapendezwa kuguswa au kugusa yale maeneo ambayo yatakuwa yamesalia.
Okay.
Naam.
So labda ni ile kauli uliyosema kwamba wasanii watakuwa waanze kurudisha kwa jamii, na ukasema kwamba kitendo cha pia ni wa Mitego kuchangiwa fedha ni kama sio sawa, kwa sababu kwa uwezo waliofikia na Roma sehemu waliofika sio sehemu kutoa ushauri, kama labda ndo malipizi yameanza kufanya kwa vitendo au ni vipi? Hii ina maana gani?
Hii ina maana pia kuonesha watu kufanya vitu kwa vitendo. Naam, hoja ya msingi imeanzia kule, lakini mimi nimekuwa mfanyaji siku zote. Lakini baada ya kuclarify hilo la kuonesha watu wanafanya vitu kisiasa bila kutekeleza, nikasema ngoja kwa kile ambacho ninaelekea kukifanya, kwa sababu kilikuwa tayari kwenye mpango, ngoja jamii inatakiwa ijue tukisema kwamba hatutakiwi kunyoosha mikono kwa serikali kwamba haijafanya hiki haijafanya kile. Sisi kama watu wenye nafasi kuna vitu tunatakiwa kuvigusa kabisa. Kwa hiyo nimeonesha moja kwa moja kwamba tunatakiwa kufanya hivi, ndugu zangu Nay, Roma wanatakiwa kuiga. Na hili halijakaa kisiasa, hili limekaa kijamii, kwamba kwenye jamii zetu tunatakiwa kushika mikono kwenye yale maeneo ambayo tunahusika nayo au maeneo ambayo tumetoka, kwa sababu ndugu zangu wale najua sasa hivi wana nafuu, yani kimaisha wana nafuu. Kwa hiyo kwa sisi ambao tuna nafuu tunatakiwa kutazama, kwa sababu unajua mimi nampongeza sana brother hapa. Unajua kuwagusa watoto wanaotoka kwenye mazingira magumu ni jambo la mguso, ni jambo la kiroho, sawa? Kwa sababu huwezi jua yule mtoto ambaye yuko kwenye mazingira magumu ni mtoto wa nani, kwa sababu kuna watoto exactly hawajui wapi wametoka, hawajui mzazi wao ni nani. Unaweza kukuta ndugu yako mmoja wapo ni mtoto wake yule. Kwa hiyo unajikuta umemgusa mtoto ambaye ni damu yako bila kujua. Kwa hiyo hii inaendelea kuwa ni hamasa. Sisi tunafanya hivi vitu sio mchezo, na kimsingi tunaendelea kuunga mkono dhamira ya Mheshimiwa Rais ya kuonesha kwamba Tanzania inatakiwa kuwa sehemu salama, si ndio? Tunatakiwa kufanya kazi, tunatakiwa kuishi kwa amani na upendo kama ambavyo unaona miradi inatekelezwa, si ndio? Kwa hiyo inakuwa ni picha na sisi tuna reflect moja kwa moja kwenye yale ambayo Mheshimiwa Rais anafanya.
Okay.
Naam.
Okay. Kwako kiongozi, kwanza pole na hongera sana, na tunaona ugeni huu wa Rapa Truba ameweza kufika hapa kwenye kituo chako. Unajisikiaje kwanza na majina yako ni nani? Ujitambulishe kwa Watanzania waweze kueleza. Tuambie hali ya kituo, lakini pia raha yako hususani kwa Truba kuweza kutembelea na kuleta baadhi ya vitendea kazi vya ujenzi ikiwemo skimu hizo na rangi kadhaa. Karibu.
Sisi kwanza mimi ni Joseph John Ruzegama, ndiye mwanzilishi wa hii huduma. Tumefurahi sana kwa ujio wa msanii hapa, kwa upendo wake kwetu. Mungu azidi kumbariki. Tunajisikia furaha.
Kauli hii ya Truba anaeleza kwamba pengine mtoto anayekuja hapa unaweza kukutana na ndugu yako. Hii imekukuta mara ngapi au kuna moment yoyote ambayo unaweza kututhibitishia hilo?
Kwa nikusaidia, unaweza familia, sisi wa Tanzania wote ni ndugu, na binadamu anazunguka, binadamu akae sehemu moja anazunguka. Kwa hiyo katika kuzunguka huko unaweza kumsaidia mtu aende akawa ni ndugu yako pasipo kujua. Yeah, binadamu wote ni wamoja.
Okay.
Okay, wito wako wa mwisho kwa wasanii wanaotazama exclusive hii una nini cha kuambia, au na wadau mbalimbali hususan katika kituo chako, nini kifanyike angalau labda kuna mapungufu gani hata serikali iweze kuweka mkono kidogo?
Kwa sasa hivi tuna uhitaji mkubwa sana kwa upande wa kituo chetu, kwa upande wa kumalizaji wa fence hiyo tunahitaji kama matofali 3,000, tunahitaji nondo ni sawa wastani wa mita 70 ambazo hazijapiga ukuta bado. Kwa tunahitaji watu wajitokeze wamalizie huo ukuta ambao tulishauanza kuujenga. Tunapatikana Mbezi Malamba Mawili, karibu na shule ya msingi ya Mbezi Malamba Mawili. Na unaweza kutupigia simu kupitia 07 47 69 22 37, 07 47 69 22 37. Asante.